Asante.
Anapigwa na
Sawa Wakenya, asanteni sana Wakenya. Wakenya, wacha niwaambie ukweli. Hii Kenya iko na shida sababu ya watu wangapi? Watu watatu.
Ongea kwa mada.
Mmoja wake iko kwa mada.
Iko hapo.
Mmoja wake ni William Samoei Ruto, wa pili ni Uhuru Muigai Kenyatta, watatu ni Raila Amolo Odinga. Wananchi, wacha niwaambie, since independent majamaa wamekuwa wakiungana wakikula hii Kenya wakitudanganya hapa ati inclusive inclusive. Saa hii wametuletea broad based government ambayo iko na Uhuru Kenyatta, iko na Raila Odinga na iko na William Ruto. Nyinyi mnafaidika nini na broad based government? Mimi wacha niwaambie ukweli, hii nchi yetu hii ya Kenya lazima tuhakikishe kuwa ya kwamba majamaa watatu waende nyumbani wote.
We ba. We. Nyamazeni, wacha huyu jamaa.
Hawa majamaa lazima waende nyumbani
Sasa tunaweza nyamaza ukisikiza
Ken, kwanza wewe unaongeanga mbaya sana.
wote. Na mimi wacha niwaambie wananchi, mimi nimeona William Samoei Ruto akienda kule kupatana na mkora mwingine anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Wacha huyu jamaa ongee.
Huyu Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alituambia William Ruto ni mbaya, ati William Ruto hafai kupewa nafasi yoyote kuongoza hii nchi. Saa hii sababu Uhuru Kenyatta ni tapeli kama William Ruto, ati wanakuja kutuambia hapa ati sasa sisi twende nao vile wamesema. Mimi nataka kuambia hapa ukweli, hawa majamaa watatu ambaye ni William Ruto na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tumechoka nao, na watatuletea tena hii ujinga wa 2027. Wewe ukifuata Uhuru Kenyatta na bado unaishi kwa nyumba ya mabati, wewe ni mjinga na wewe ni ng'ombe. Wewe ukifuata William Samoei Ruto, wewe ukifuata William Samoei Ruto na William Samoei Ruto anaishi State House, wewe unaishi Kibera, hata mwizi akikuja na kuambia fungua ama nirarue nyumba ya mabati,
Kweli si ni kiongozi.
wewe unafuata. Wewe uko hapa unaimba kila siku Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, na una mahali pa kulala, unalala nje kama umbwa. Mimi nataka kuambia Wakenya, imefika wakati tuungane kama Wakenya. Haijalishi wewe ni kabila gani, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluhya, wewe ni Mkikuyu, lazima wakora watatu waende nyumbani.
Mpaka
William Samoei Ruto, Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta.
Tufuate nani?
Wacha niwaambie hapa, tutafuata kiongozi ambaye atafanya kazi kama Ibrahim Traore kule Burkina Faso.
tumfuate nani? Na usituambie Bukusu.
Huyo ndio kiongozi mimi nimeona anaweza kuchapa kazi.
Nakimbia.
Na mimi wacha niwaambie, mimi nimeona kiongozi anaweza kufanya hii kazi. Ni kiongozi mmoja tu anaitwa George Natembeya kule Trans Nzoia. Huyo ndiye anaweza hii kazi. Huyo anaweza fanya kazi kama Ibrahim Traore kule Burkina Faso.
Kikimbia na sisi.
Sasa mimi ninashindwa. Kuna watu nashindwa, kuna watu kule Mount Kenya.
Mauji shida yako ni yani unajua hiyo sauti inatoka hapo.
Kuna watu kule Mount Kenya.
Alafu ndio utakuja udai Ruto akupe pesa.
Kuna watu, kuna watu,
Wewe niliomba nani?
Mbona ulikuwa na
kuna watu, kuna watu,
Kwani nilikuwa spika?
kuna watu, kuna watu, songa songa, wachana na yeye.
mimi ndio hajalipa uji na Sitaki kelele. Mr. Speaker, President, bwana order.
Kuna watu kule Mount Kenya ati wanataka kufuata ule mjamaa amenona saa hii anakuja hapa kutusumbua anaitwa Uhuru Kenyatta.
Dennis, maliza.
Kuna watu eti wanafuata Raila Odinga Na bado wako na shida, hawezi kufunza watoto wao. Mtu ako hapa anaimba Raila Raila, na kutoka uzaliwa umeishi kwa mabati, mama yako ameishi kwa mabati, baba yako ameishi kwa mabati. Wewe ni ng'ombe na wewe ni takataka. Kuna watu wanafuata Uhuru Kenyatta, kuna watu wanafuata William Samoei Ruto, kuna watu wanafuata William Samoei Ruto. Huyu William Samoei Ruto, huyu William Samoei Ruto hafai. Wale watu wanafuata William Samoei Ruto waache kufuata William Samoei Ruto na tuungane kama wananchi. Asante.
In short wananiita heart. Mimi wacha niwaambie watu wa Central. 202 watu wa Central walikosa mtu atakayewaongoza. Wakaenda wakachukua mtu ndio huyo kutoka Rift Valley ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Wakasema si uchawi ni maombi. Wakasema Ruto sasa yeye ndo anaenda kukua kingmaker wa watu wa Central. Wakasahau Uhuru Kenyatta. Nyinyi watu wa Central, nyinyi. Hii uongo mnazidi kuchezea nayo wa Kenya. Sasa hii mumeenda Western tena. Ati mnataka Mudavadi. Hamutatuzoea. Tunasema watu wa Western kama watu wa Central, kama mumechanganyikiwa, mumekosa kupata kiongozi, ni heri mkae chini mujue uongozi ishaondoka kwenyu. Na mimi niliwaambia uongozi ndo muione ni miaka 50. Maana haitakuwa Ruto ndio huyu, mumeenda mumemchukua kudharau Uhuru Kenyatta. Ndio huyu tena. Juzi juzi mlikuwa mnadanganya Kalonzo Musyoka. Tena Kalonzo mumetupa. Mumetupa tena Kalonzo. Ni nani mnataka? Mbona watu wa Central si mwende mfufue Peter Kenneth. Endeni mfufue Peter Kenneth bwana. Muache kutumia tumia hizi jamii zingine. Nyinyi mnasemanga ati nyinyi uongozi ni yenyu. Saa hii mumechanganyikiwa. Mumechanganyikiwa. Mlikuwa mumeona Rigathi Gachagua atawasaidia, ndio hiyo Rigathi Gachagua hayuko tena. Saa hizi tunasema hivi. Watu wa Central, uongozi ishaponyoka kwenyu kama vile nyama inaponyoka kwa mdomo. Hamutawahi ona uongozi miaka 50 ndio mtakuja kuona urais. Maybe mtoto wa Uhuru Kenyatta ndo atakuja kukuwa rais wenyu. Ndo atakuja kuwa rais wa Kenya. Maana saa hii imekuwa ati mnasema ati Mudavadi anaweza jiuza. Yaani nyinyi mnatafuta wale watu wepesi. Kalonzo ndio huyu mumeona amepatikana na Uhuru, amepatikana na Ruto. Mumeona huyu ni watermelon. Saa hii tena ndio huyu mnataka Mudavadi. Wacha niwaambie, Mudavadi hamtafika na yeye. Anafikanga kwa njia anatoroka. Mudavadi anafika kwa njia anatoroka. Na atawatoroka. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, watu wa Central, wacheni kuchanganyikiwa. Kubalini uongozi ishatoka kwenyu, mungoje mpaka ile siku Mungu atawakubalia uongozi warudie. Hiyo mngojee hiyo. Ingine nataka niseme hivi. Nimekuja kuona hii Kenya mahali imefika sasa, Ruto anaita mashetani. Maana kila chochote Ruto anaenda kufanya, ukiangalia watu wa Catholic, ukiangalia Maanglican, wamejaa mashetani, wanaanza kutukana tu kitu yenye Ruto analete. Nyinyi watu wa Catholic, nyinyi mabishop na mafadha, mumebeba mashetani kwa makanisa zenyu. Mumekosa hekima. Sijui mliitwa na Mungu mkuje mfanye siasa ama mliitwa na Mungu mkuje mkosoe wanasiasa. Watu wa Catholic, mwingine anajiita sijui anaitwa aje huyu father, huyu wa Anglican, Ole Sapit.
Ole Sapit.
Ole Sapit unakaa tu kapiti kabisa. Unakaa tu rubbish kabisa. Nyinyi ndio mnaharibu taifa la Kenya. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, ukiangalia mashetani yamejaa Kenya. Ndio huyu tumeona Willy Pose, mashetani yake imeinuka kuanza kuvamia Diamond. Yaani ni mashetani tu. Tunaishi nchi ya mashetani. Mimi nasema hizi kanisa kubwa kubwa, muachane nazo. Endeni kwa hizi kanisa za mabati. Hizi kanisa ndogo ndogo ndo ziko na Mungu. Lakini hizi makanisa, sijui unasikia Anglican, sijui unasikia Catholic, sijui unasikia ingine ni hata zina majina. Zinakaa kama kanyari. Zinakaa kama kanyari akitembea akisema matako ya Waluya, matako ya Wakamba, matako ya sijui ya nini. Yaani hii Kenya imekuwa mapasta badala wahubiri Yesu wanahubiri matako za wanawake. Mko na tabia mbaya nyinyi mapasta. Tunasema hata heri mapasta waondoke waende. Tabia yani hata Waislamu wanatushinda bwana. Kwa hivyo sisi tunasema hivi.
Hii nchi ya Kenya mahali imefika sasa ni hata mimi tena mimi nasema hivi, lazima tuangalie tunaenda wapi, tuangalie tunaenda wapi.
Hakuna swali.
Hakuna kitu yenye sisi wa Kenya saa hii tutakubali hati tunataka kuongozwa na mambo zingine. Kwa hivyo mimi nasema hivi kama Wakenya, tuache kupotoshwa. Mimi niliangalia juzi, kusema tu kweli, mtu amekuja amekuletea unga kwa nyumba, alafu unarudisha. Nyinyi mabishop, nyinyi mafadha, mikora, jambazi. Ukiangalia hivi bwana, nyinyi mabishop, nyinyi mafadha, nyinyi mnarudisha pesa nyinyi.
Walirudisha pesa.
Kimani Ichung'wah alisema hamujarudisha, mnadanganya. Nyinyi tunakujia makanisa zenyu hizo. Nyinyi mtajua mjui.
Asante sana.